Wenyewe safi, kama una enjoy, si wenyewe tunapenda kweli kweli, kupitia akaunti yetu ya Instagram, I mean YouTube account yetu, tupo live sahihi, watu wanatuangalia. Amina Mkonde nimekuona, Mark Mihayo wa Goba Dar es Salaam, asante sana. Amani Mkonde Emmanuel anasema mvua ni noma, tumezima zote, tumewasha 92.1 Crown FM. Thank you so much.
Yeah.
Kimwaga, okay, Jonas Lukoma pia nimekuona, hi.
Yeba.
Eh bwana, asante sana, asante sana Aisha Mwanyelo, Perfect Designer na wengine wengi sana ambao wanaendelea kuenjoy us.
Safi bana, click hapo hapo na sisi kwa sababu tuko hapo kwa ajili ya kupatia burudani safi, info za kutosha, exclusive za kutosha, na ni time kwa ajili ya inbox tuweze kulifungua box letu la leo, na tuliarifiwa kwamba utakuwa na 10K degrees au vipi bana, kinyamwezi kabisa. Nikajua umemleta mami.
Eka eka zangu nadhani unazijua. Nikenenenene atingia.
Kama ningeimba tarabu hatari. Karibu sana bana 10K degrees.
Shukran sana, shukran sana.
Noma sana, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana. Nimeona ngoma yako ilikuwa nafasi ya kwanza kwenye platform ya Audiomack.
Yeah.
Noma kabisa, naona watu wana vibe nayo huko TikTok na nini. Mimi mwenyewe napenda wa mstari wa weka weka na
Ah, sana.
Eka eka zangu.
ningeimba taarabu.
Ah, ningeimba
Eh.
Napenda hako.
taarabu.
Napenda hako kanani. Kuna namna hivi umeona kabisa kwamba ndio tunaweza tukawa tupo kundi, tupo sawa. Lakini sometimes mimi na mawazo yangu mwenyewe, kwa hiyo kuyawasilisha kwenye kundi anaweza asiende. Kwa hiyo nikitengeneza peke yangu peke yangu nikaondoka pia kinyamwezi.
Exactly. Exactly.
Na haina noma kabisa, na watu wana bless na maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Hii inatufunza nini kwa watu wengine ambao wanaweza kaona kama tunaweza tukawa group, lakini mimi nina kitu changu kizuri, labda nikikileta watu wanaweza wakamind na ikifanya vizuri, lakini ikifanya vizuri ndio kusifika kwa kundi pia lina watu ambao wanakuwa versatile.
Yeah. Yeah. Kutokana na point of view ya kwangu, I'd say Sultan Bambi mwanangu. By the way, niko na producer famous wa Singeli Malik X2 mwanangu. Ila na imani at some point tutatofautiana kimtazamo na pia kimalengo. Kwa hiyo mimi kiukweli naamini kuna crew. Okay, that's fine. Kama inakuwa inawekezewa, that's fine. Kama sisi tunavyowekezewa na Country Wizzy. Yeah, but end of the day, bro, it's you, man. It's you who's telling the story through your I don't know how to put it, lakini ni wewe ndo unaelezea story. Mimi kiukweli binafsi kwenye swala la rap au uandishi, mimi nyimbo zote nazoandika I feel like naelezea a part of my story. Yeah, kwa nahisi kama natoa kipande changu, a part of me naiweka kwenye nyimbo. Kwa hiyo actually kiujumla, kiukweli unachokiamini kifanye, kwa sababu mwisho wa siku like I mean I'm blessed na Fresh Boys na Country Wizzy, but sisemi kwamba ipo, lakini natolea mfano like sometimes naweza nikawa na maono ambayo Country hawezi kuyaona au Granjizi hawezi kuyaona au Six, no what I'm saying. Kwa hiyo like mimi nime take action, nimeongea na kina Country na Fresh Boys like, yo bro, I gotta get this song going. Akanambia mwanangu, if you really wanna do that, let's get.
Do it.
Nikaona yeah.
Noma sana, noma sana. Kitaalamu ni hamna mipaka. Yeyote atakayetamani kufanya jambo lake solo ana uwezo wa kufanya, na crew kila mtu anafanya unyama kabisa.
Crew ipo kama kawaida na tuna drop, mimi hapa pia nilikuwa ni drop nyimbo yangu nyingine, lakini I'm gonna wait kwa sababu Fresh Boys tunakuja na another release very soon inaitwa Sijakumisi.
Oh yeah. Haya, tumetoka kwenye sio bure, afu sijakumisi.
Sio bure, sio bure lakini sijakumisi.
Ah.
Sema ukianza kuona hivi members wanakuwa wana drop vitu vyao moja moja, ujue kwenye crew au kwenye hiyo crew vitu vimelegea kidogo, yani hakuna ule mkazo Fresh Boys.
Unaona mbona kama wana wazee ngoja niondoke.
Ila
Yani Fresh Boys ni kama vile hakuna mkazo sana, kama hapa ninavyoona muda wowote hapa
mimi nahisi
Kinaweweseka.
kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa hiyo 10K degrees akasema ngoja nianze kutafuta nafasi yangu mapema.
Ya moto.
amna bwana, mimi nahisi ni mtazamo tu kwa sababu
Kweli kumekaza kweli. Jamani, mtakuja tena hapa.
utatuona sana, utatuona sana.
Na ngoma yao mwisho sasa kumbuka ilikuwa ni sio bure.
Nice. Na for them all EP
No.
Yeah.
Yeah.
noma kabisa.
Noma.
Ah, mzee wangu nauliza tena.
Miezi kadhaa imepita kabisa.
Ime drop, by the way, congrats man on behalf ya crew. Ime drop EP Day one imetoka, imekuwa namba 1 Apple Music, I don't know, Boomplay,
Thank you so much. Yeah, it's amazing.
Wow, beautiful.
like in every platform ilikuwa namba 1.
Yeah, sio mchezo.
Hayo mapokezi, reception ya kazi yenu ya kwanza, mradi mkubwa kama For Them More, kwa mapokezi makubwa kama yale, una feel vipi kwanza kuwa miongoni mwa hiyo crew, lakini pia una lipi la kusema kwa niaba ya crew yako kwa mashabiki wote ambao wamesupport?
Kiukweli nashukuru Mungu, I'm proud and you know what? Mashabiki wanakuja kwa kasi, alafu wote wanataka mziki mzuri na sisi tunawapa, tunao kwa wasiondoke. You know what I'm saying, bro? Yeah.
Hataki kuzee.
Sijakumiss, the project is coming.
Soon, very
Sijakumiss.
Sijakumiss.
soon.
Mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na mchumba una kitu.
Mchumba una kitu.
Unaelewa bwana?
Title vipi?
Yaani si ndio maana nakwambia ni mchumba, lakini mchumba ila una
Ya mwaka wa mbele.
Una kitu.
kitu. Unajua kuna mchumba hana kitu. Sasa kwa wale wenye wachumba ambao wana kitu wasi mind. Umeniambia hapa ni kuna namna wangu unajaribu kuexpress hizo feelings zako kwenye ni part ya story ya maisha yako.
Yeah.
Real kwamba hichi ambacho tunakisikia kwenye mchumba una kitu ni real story sasa ya maisha yako, kwamba mchumba wako ana kitu, ukaamua okay hicho kitu sasa ngoja niwaambie watu kwamba mchumba wako ana kitu. Sio wenyewe tuna wachumba wana kitu, lakini hujaamua kuwaambia watu kwa sababu wanakuambia kinachokupa furaha kifanye kuwa siri. Wewe umetuambia mchumba ana kitu na umeshare na sisi.
Yeah. Sasa okay, mimi hapa kitu ambacho nachukua na kijaribu kukiportrait ni ile kitendo cha ukiwa unamtaka mwanamke, sio ukishampata. Unajua?
Ah. Kwa maana mimi ndo namsalandia huyu mama.
Yeah, lazima umwelekeze mchumba, wewe una kitu unafaa.
Ndio maana mimi nakutaka.
Yeah, bro.
Kama kana click
Oh yeah.
Si ndio unampa sifa ile ajae afu tuondoke, si ndio?
Akishaja afu ndo mbele.
Yake kwenye line.
Akishakaa kwenye line wewe ndo sasa mbele.
Tunaondoka.
Na ndio maana
Umeelewa?
Tunaondoka.
wanasemaga zile date za kwanza unazokutana na mchumba, unavyomtreat, namna unavyompamba na nini, wanakuwa wanatamani iwe ndo lifestyle hata baada ya kumpata.
Yeah.
Ila bad thing ni kwamba ukimpata unaanza kurudi kwenye true color. Sasa mchumba anaanza kumiss hata zile outings, mchumba anamiss zile treatments na vitu kama hivyo. Hata kuambiwa una kitu tu kesi haambiwi.
Anageuka hana kitu.
Umenielewa? Zitaendelea hizo pia, wauni wana hizo au ndio wakikupata basi tena?
Kwa kweli maisha ya mtaani, you know what, da, everybody anajaribu kujiridhisha. Mimi kwa kweli at this point sidhani kama mahusiano kwa like at this age ni swala la kuzingatia sana, kwa sababu mimi nimekuwa mabibu na kina Malik X2 na every other women huko mtaani waliovurugwa, unajua zile watu wamechachawa, lakini end of the day, mwisho wa siku wanajibeba, wanatafuta a way ya kujibeba wenyewe.
Watu wamechacha.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema the literature ni kidogo tofauti na maisha uhalisia mimi ninayoishi, lakini I just natunga nyimbo kutokana na mtazamo ambao natamani uwe. Sometimes it's just that wanasema fantasy, it's just fantasy, nakuwa na imagine alafu nachora, alafu naeka story, then I put that thing to life, unajua.
Yeah.
Yeah, kama Mchumba una Kitu, like ni ngoma ambayo kwa kweli imenishangaza kwa sababu sijategemea kama mapokezi yatakuwa haraka haraka. Siku 9 na 100K views on YouTube, and that's my first visualizer.
That's crazy, man.
That's crazy, bro.
Yeah.
Like nakumbuka Fresh Boys tuli release Manake Nini, like usiku mmoja tulikuwa tuna 10K afu tuliona noma kinoma.
Si ndio?
So unajua.
Sasa leo unapiga 100.
Afu solo.
Mwenyewe.
Mwenyewe.
That's really good.
So huge.
Man.
I say safi sana.
Noma sana.
Yeah, thank you so much.
10K hapo umeongea kitu kuhusiana na mahusiano kwa muda huu, mimi hapana. Wewe mchumba wako unataka awe wa namna gani? Yani huo muda ukifika sasa 10K ako na mchumba ana kitu.
Aya sema.
Wewe unataka wewe mchumba wako unataka awe na kitu gani na kitu gani?
Lesa kuna kitu nimekuona.
Mimi ni mtafakari.
Okay.
Hajampata.
Kana muda huu unaelekea hana mahusiano. So ikifika huo muda mchumba awe na kitu, awe na vitu gani?
Mchumba awe na just something ambayo mi sina. I really hope awe na kitu ambacho mimi nakitaka sina. Kwa sababu everybody is pretty, kila mtu mzuri siku hizi, like everybody anajua kuvalue V and Gucci.
Okay.
Kwa hiyo like you have to be sure about her kuanzia kwenye roho or something. Mimi actually, this is, I'm not deep into mambo ya mahusiano and shit, lakini I'm raising two kids. I got two girls, so I respect women.
Okay. Oh. Beautiful kabisa.
Imekaa vizuri sana. Sasa nafikiri tunatamani kuisikiliza Mchumba Una Kitu au vibana Kinyamwezi kabisa na
Lile akirudi atupigie lile wamekuchoka.
Okay.
10K si
Naye
Anyway,
ataondoka nazo kwa
ataondoka nazo.
oh yeah.
sababu hapa tutaki kufungua.
Ndio.
Of course.
Uko utasema vipi?
Niko nasema kwa sababu Flying Fish wametupa ruhusa ya sisi kuendelea kuenjoy kwa sababu ya hiyo lemon iliyomo humo na tuna refresh vizuri.
Yeah.
Yeah.
Basi kwa sababu time yetu ya saa 10 waga ni time ya code,
Okay.
Yeah.
si vibaya kama code leo zikatolewa na 10K Kinyamwezi kabisa, mdogo mdogo watu tukatembea.
Ndio.
Unatamani 10K akupe kodi gani? 16 namba.
Mimi natamani 10K anipe code ni namna gani aligundua na kujua kama ile style ya kufanya facial, I don't know, reactions, kama anaimba hivi anafanya hivi, aliamini vipi au ali create vipi akiamini kwamba itapendwa, and of course imependwa, imeondoka sana kwenye Sio Bure.
Yeah. Yeah. No ma.
Leta kodi hiyo kwa mkubwa.
Yeah, na utanipigia kidogo pia ile verse ile alafu ukiwa unafanya vile.
Yes, sir.
Yeah.
Kiukweli kwenye swala la kuaminia ilikuwa sio kubwa sana, lakini nimeangalia nimeona kila mtu Mnyamwezi kwenye industry, everybody looking pretty kwenye videos, kila mtu ana show some Gucci and stuff, unajua, lakini sijaona mtu ambaye anaonyesha facial expression.
Flex.
Sijaona mtu ambaye ana like, unajua nini, mimi hapa sipendi kuweka lyrics nikiwa na eka na post na upload reel labda TikTok au Instagram, kwa sababu I want you to feel me. Nikiweka lyrics pale wewe utafocus kwenye yale maandishi. Mimi nataka anayeangalia hiyo reel aelewe, apate hiyo hisia. Kwa the only way anapata hiyo hisia is if nitaweka ma facial expression.
Yeah.
Unajua nitakunja masura na nini. Mimi nilichagua tu nisiwe mzuri, I don't gotta look pretty.
Kwa mtu adeal na wewe.
Yeah.
Kaka, naomba utoe miwani hiyo unipigie hiyo bure.
Mwisho toe kodi ya pili, alafu tunamaliza kabisa na ngoma.
Sio angemaliza. Ah.
Nataka kimaliza tunamaliza na ngoma kabisa. Kodi gani Lesa unataka 10 degrees akutolea hapa?
Sawa.
Kodi yoyote unayotaka mpe, ataifungua. Au unaifikiria?
Naifikiria.
Sije kwa yule mama wake ushamwambia mpe.
Ah, sio mambo yake. Comment kwenye hiyo facial experience ambayo anafanya.
Yeah.
Comments anaziona? Unaziona watu wakiwa wanasema?
Yeah, naziona. Mimi actually
Wanasema sasa imekuwaje tena 10K jamani? Mtu alikuwa anakaza ghafla tena.
Mafasho Express na nini?
Hivi na hivi. Wewe sasa umezifanyia nini?
mimi sio tu nasoma comments najibu.
Uko live.
Nawaambia kabisa, bwana, wewe ukiona hii hujaielewa sio yako.
Bamba tu bamba.
Kwa sababu kuna mimi na like I'd say so wengi la 81K followers, watu 81,000 pale. Sio kila mtu anataka some rap stuff and I know that.
Yeah. Yes.
Wengine wanataka kitu kama is it too late now to say sorry? Unajua, yeah. Kwa like nawaambiaga mimi nasoma comment na najibu, na wananuna, wanacheka, watajua wao, lakini as long as mimi ndo na deliver, wewe una option mbili. You join the ride au unapisha njia.
Basi.
Yeah.
Na kupisha njia ni nzuri zaidi. Ukiona hujapenda pisha njia.
Exactly.
Hadi sasa kwenye picha mtu una comment hujapenda pisha njia.
Si ndio?
Yeah.
That's not for you.
Oh yeah.
I mean, isingekuwa Daily Country, obviously angeni kick out ya music kitambo.
Si ndio?
Kweli.
Yeah.
You are the real deal, man.
Haya.
Thank you so much, bro.
Safi, umefungua kodi ya Lesa vizuri kidogo, hatari kabisa. Mimi kodi yangu nataka uniambie, umeniambia wewe umekuwa mabibo way way back.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi kutana na yule 10 degrees wa miaka 10 iliyopita na huyu, unaweza ukamshauri nini yule wa miaka 10 iliyopita yule 10K degree yule, wewe ndo huyu hapo mpya, ukapewa nafasi, wewe mshauri walau maneno matatu tu.
Mimi ninayo mawili ambayo ningemshauri: uvumilivu na subira.
Unaona?
Bas.
No, yeah.
Nahitaji kuchangia.
Yeah, that's everything.
That's everything.
Yeah, that's everything, bro.
Nichapie ile, nichapie ile.
Kinyamwezi. Haya.
Wale wamekuchoka.
Tuondoke. Let's go.
Sio bure, Makeko bwana huyo mtoto wa kivule,
Si.
Ndio.
kaiwe noma twende Kariakoo manze somesha kuchoka, kielekezo nadaiwa shamba hajatoka, sio bure, kaiba keko bwana huyo mtoto wa kivule, kaiwe noma na iwe manyota ende shule. Yes sir.
Hatari.
Thank you so much.
Anyway, kwa kumalizia ulisema yule producer ndo ameproduce mdundo eh?
Bwana, hapana, producer mdundo ni anaitwa Chains, nimefanya naye nikiwa Dodoma, ila huyo niko naye tuna mix ndo nimerekodi kwake and all that.
Lakini this guy, he is famous. Mimi nimeweza kumsikia before I music and stuff. Anaitwa Malik X2, ni producer ambaye amefanya kazi nyingi sana za MC Zo, Buda Zone, yeah, yani hiyo Singeli music, our culture.
Oh yeah. Oh yeah. We. Oh.
Jamaa anaikimbiza vizuri.
Safi.
Yeah.
Vizuri.
So unataka kutuletea hizo fusion pia za Singeli, ndio maana unaona naye.
Zinakuja bro, I'm giving everything. Zinakuja bro.
Shows vipi? Shows zinapatikana baada ya Mtoto na Kitu kwenda mjini?
Huwezi amini, shows zimekuja nyingi sana baada hata sio bure, lakini sasa issue sasa sijui niwekaje hii, lakini mimi kwa sasa hivi nataka niwe hata na 3 releases ili nikikwambia nataka shilingi ngapi nifanye show ama appearance, wewe uridhike nayo.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi na one release, Mchumba una Kitu, na nyingine sikuipromote inaitwa Sorry. Spoiler alert, I'm coming heavy nice to keys.
Yeah.
We have this hit coming.
Yeah.
Safi.
Nice.
Na bana, shukrani sana kwako 10K Degrees, hapa ni nyumbani.
Nice.
Chochote ulichonacho karibu sana. Nipe kidogo mchumba na kitu kidogo.
Mchumba una kitu. Apiga akapela basi kabisa kabla tujaisikiliza.
Mchumba na kitu. Unajua mchumba, nataka tu nimwambie mchumba. Sasa sikia, mimi si nilikwambia una kitu kama unabisha.
Wapiga una kitu.
Mwanangu huyu hapa anakuambia una kitu.
Anasema umpate.
Lazima nimpate. Tose tu mwanangu.
Niongeze tugeji, huyu mtoto balaa, tembeze na fegi, punguze gazabu, nakosa jawabu, najionea maajabu, eka eka zangu mnazijua, twende ningeimba tarabu, shanga kiunoni akosi, labda ndo sababu, anachanganya utosi, mtoto anatadabu, mama dandia motoka, dereva kicha, ni mtoto wa kitaa, twende we
Hey. Woo. Woo. Hey. Hey.
We.
mchumba unafaa, we mchumba una kitu, tanipa ukicha na kwaza kila siku, wambe uko kitaa, tutapigana visu, yanaenda masaa, zinaenda na siku, twende we mchumba unafaa, we mchumba una kitu, tanipa ukicha na kwaza kila siku, wambe uko kitaa, tutapigana visu, yanaenda masaa, zinaenda na siku, napiga simu pokei, zarau zarau, na ukipokea uongei.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Hey. We. Hey. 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 Ndio. Ah. Hey. Ma. Ndio. Napiga simu pokei. Ah, dharau, dharau.
Kabisa.
Chiki kwenye Wells pale bana, tuna pay bill na muziki mzuri. Ngoma ya 10K Degrees inaitwa Mchumba Una Kitu, alafu
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.